Ninaitwa Mchungaji Yeremia wa Kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, ambaye makao yake makuu yako Olmurengarenga karibu na sekondari ya Elkidinga. Kama unatokea kwa mfano labda maeneo ya Dodoma, Singida, Babati, utakuja moja kwa moja paka Arusha mjini stendi pale. Na hivyo pia kama unatokea Dar es Salaam, Tanga, Moshi, yani Kilimanjaro, wewe njoo paka stendi kubwa, uliza Mianzini ni wapi? Mianzini. Pale stendi ya Mianzini waambie wakulete kwa Mchungaji Yeremia. Toyo zinajua kwangu, bajaji zote, aisi zote. Kuna ibada Jumanne na Alhamisi na Jumapili, na zote ni saa 4 kamili asubuhi. Karibu jiunge na maelfu na mamia ya watu wanaokuja kupokea majibu yao. Kwa mawasiliano ni 0756 00 2584 au 0765 15 7248. Namba hizo pia zitakuwa zikipita hapo chini. Unaweza ukatumia ukatuma sadaka kupitia namba hizo nilizokutumia. Ukituma hizo sadaka zitafika moja kwa moja na Mungu wa mbinguni pia atahusika kwa ajili yako. Asante, karibu. Angalia kilipo kinachopita mbele yako na amini kitakubariki.
Twawasihi waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote.
Sema amen.
Amen.
Pasa sauti yako, sema amen. Sijasikia sauti ya mtu, sema amen. Kama kuna ibada ambaye Mungu anapenda ni ibada yenye utaratibu na mtu ambaye anakaa kwa utaratibu. Wokovu bila utaratibu hauwezi kufika nayo mahali, hauwezi kumpendeza Bwana. Na ndio maana ukiendelea sana kusoma, nasema mambo yafanyike kwa utaratibu. Hata familia yako huwezi kuiendesha kama huna utaratibu. Jitahidi sana kuwa na utaratibu wa kupangilia mambo, utaratibu wa kusoma, utaratibu wa kuomba, utaratibu wa kuotesha, yaani kila jambo weka kwenye utaratibu, hata kuvaa. Unajua mavazi haya yanaweza akatufanya tukamkosea Mungu kama huna utaratibu. Kwa mfano, dada unavaa kimini, sketi, suruali za kubana, utaratibu haupo. Unavovaa suruali mwanamke, alafu unaingia kanisani, alafu unaingia kwenye matukio yako maalum, kila jicho la mwanaume lina tamaa. Kuna watu ambao unawaangusha kiroho. Sasa wewe unachukua suruali yako hicho cha kubana, unabana tight, alafu unakirushia na kile t-shirt, kitofu kinaonekana, umepaka rangi kucha. Kama jana nilienda mjini, wakati mama ananunua vitu vyake, nikawa natembea tembea naye huko, namfuata hapa kwa hapa. Sasa ghafla mimi nikawa mshamba fulani, nikakuta wamama kama watatu wamepiga foleni, wanapakwa rangi. Yani mwanaume si mwanamke, mwanaume anasugua vile kucha zake. Mama akaniacha nikabaki mshangao. Mama anasuguliwa kucha, alafu baadaye rangi. Nikauliza kwenye fahamu zangu, nikasema ni mume wake au inakuwa kwaje? Alafu mama ananiambia njoo twende, njoo, njoo, njoo. Yaani mimi sisikii tena sauti ya mama, Lakini nashangaa. Alafu baadaye akaja akanichukua, twende bwana. Kaondoka. Nini? Kaambia sasa wale vipi? Anaambia unashangaa, nashangaa mambo haya. Amen. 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 Sasa kama mwanaume mwingine atakusugua hizo kucha na mume wako atakusugua wapi? Kuna watu wakiwa huku kanisani wameokoka kuliko malaika. Lakini ukikutana nao mitaani utajiuliza ni yule ninayekujua kule kanisani. Maana yake kwa lugha rahisi, kuna watu ambao wakiwa ndani ya nyumba ya Mungu wameokoka, lakini wakifika njiani wokovu hawana. Wokovu wa Yesu ni kuanzia sebuleni, njiani, barabarani mpaka madhabahuni. Wokovu wa Yesu upo. Mungu amekupa nywele nyeusi, lakini wadada leo mnatafuta kufanya nywele nyeupe. Usigeuze, subiri, kuna wakati itafika utakuwa unataka kubadilisha kuwa nyeusi. Acha uumbaji wa Mungu ubaki vile vile. So upige makofi. Ulizaliwa mweusi, leo unadunga sindano uwe mweupe, unaenda wapi? Unatafuta nini huko kwa weupe? Kuna nini? Na mimi nataka niwe mweupe nionekane. Hata ukiwa mweusi tunakuona, wanakuona tena wanakutafuta kwa tochi. Piga makofi hata kama upendi hayo mahubiri, piga tu. Kwa hiyo usiabudu pesa, muabudu Yesu kwa sababu ndiye ana kila kitu. Mwambie jirani yako Yesu ndiye ana kila kitu. Kwani matajiri wangapi uliwafahamu zamani ambaye leo hawapo? Sasa kama tukiishi kwa kufuata pesa tutaishi maisha gani? Hebu muulize huyo dada mwenzako, mwambie wewe hivi wewe dada utaishi maisha gani? Amen. Jamani, amen. Ndio maana leo kijana maskini ambaye hana nyumba sasa hivi hapati mchumba. Unaenda kuongea na binti unamwambia dada, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nakuitikia kwa jicho la hasira, amen, haleluya. Roho wa Bwana amenishuhudia nikoe. Anakuangalia kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye kichwa. Na bila hofu anakuambia wewe sio hadhi yangu wewe. Mama, endelea kuwachuja. Wachuje, wakatae maskini maana matajiri wanakuja. Ila kila tajiri ana maisha yake. Ni heri huyo maskini ambaye atakuoa wakati hana chochote. Angalia, empty kama wewe, si ndio? Mnaenda kuanza maisha, sema eti kwa sauti, mnaenda kuanza maisha, mnanunua kitanda, vyombo, kabati, kiwanja, kujenga. Kuna mtu mmoja ananielewa? Afadhali huyo kuliko mtu ambaye unamkuta ana kila, utamwambia nini? Wadada wengi hawanipendi maana wao wamekaa kimchujo. Mimi namtaka ambaye ni tajiri. Meti. Watakuja watakuchukua, lakini mwisho watakwenda kukutelekeza. Kama ni Mungu amekufunulia tajiri, sema amen. Lakini kama Mungu amekufunulia maskini, amen. Wakati mimi naoa sikuwa na chochote. Sikuwa na, wakati mimi naoa sikuwa na kitanda ambacho mimi nimeanza kulala nacho ni cha mama mkwe wangu mimi. Godoro ni cha yule mama, viti ni za yule mama, sahani ni za yule. Leo ukija kwangu hakuna kitu unakosa. Nikisema nakula kilo 10 ya nyama kila siku naweza kula. Lakini wakati ule nilipokuwa naoa Hata chakula nilikuwa na bangaiza. Wakati jua inatua, tunatuma mtoto mdogo wangu alikuwa anaitwa Ana aende kwa bibi kutuombea unga. Unga, tukiona unga tunasema upako wa Roho umekuja. Zamani, yani ikiletwa tunasema upako, Roho Mtakatifu ametuona. Amen. Amen. Tulivumiliana, sio kana kwamba majungu na mateso hayakuwepo, yalikuwepo. Hey, mbwa siku moja wakaingia ndani, Joshua katoto kachanga kale. Hey, yani mvua inanyesha tunamfunika Joshua na lile ligodoro, sisi tunalala juu ya mbao. Maisha ya kuanza pamoja ni nzuri kuliko maisha utakayekuta mtu ameanza.